Hawahitaji yani kwa kipindi cha kwanza ili kupata magoli ya mapema wanahitaji striker ambaye hata tulia katika position ile muda wote namba 9 moja kwa moja. Kumbuka utofauti wa Ateba na Mukwala ni kutokutulia kwenye position.
Okay.
Ateba muda mwingi anakaa kwenye position inatulia pale. Yaani hata ukiangalia mpira vipi, ukija kuangalia namba 9 yuko wapi, unajua kabisa yule ni namba 9. Ila tofauti na Mukwala. Mukwala akiwa anacheza huwezi ukajua kama namba 9. Yaani huwezi ukajua. Kwa sababu muda huu utamkuta yuko huku, muda huu utamkuta nafasi anayocheza 10, muda huu utakuta anacheza 8, utamkuta anacheza labda 11 au 7. Umeona? Kwa sasa hata mabeki wanashindwa kuja, yani wanashindwa kumsoma mchezaji jinsi alivyo. Kwa magoli ya mapema kupatikana ni kwa urahisi sana. Na ndo kama mechi ya tuliocheza ya kwanza kabla ya marudiano, uliona kabisa Mukwala alivyokuwa anasumbua.
Au sio?
Aliwasumbua sana.
Bana, kuna umuhimu wa Che Malone siku ya leo au tumwache tu Abdulrazak Hamza na mwenzake Kabu Shamu?
Mimi ningeona kwangu Che Malone kwanza leo mechi asingeanza kwa sababu ametoka kwenye majeraha. Unajua mchezaji anatakiwa apate ile muda hata wa mechi chache chache hivi, mechi za kirafiki kuja kumcheza. Hasa hii mechi ni kubwa. Kwa hiyo unapoenda kumchezesha unakuta labda hajapata game time. Unakuta sasa labda kuna mambo fulani atakuwa amepungukiwa nayo. Kwa hiyo confidence kwanza, kwa sababu wewe ni ametoka kwenye majeraha. Kwa hiyo unapomuingiza hawezi kuweka mguu kama vile anavyoweka Che Malone.
Okay.
Anavyoweka nani yule Karaboue. Kwa hiyo sasa Che Malone kidogo hii mechi angetupisha, labda kwamba kwa baadaye Bwana tumezidiwa kidogo, tunataka tuongeze mabeki pale ndio magoli tuzuie.
Baadaye kabisa.
Unaweza kumuingiza na wenzake wakiwepo.
Okay. Bana, Simba wanatuwakilisha kwa kimataifa. Kwa kumalizia kabisa, nadhani Simba kipi wafanye kuweza kujinasua kuingia hatua ya fainali kabisa kwenye mashindano haya?
Yaani cha kwanza hapo cha kuangalia kwanza ni Simba ana confidence ya kutosha. Alafu cha pili pia simdharau mpinzani. Na sio kwamba ameshinda goli moja huko akaenda kule akasema hapana, ujue sasa hivi nyumbani kila mtu anafungwa kwake. Kama ukiangalia kwa mfano Yanga, mimi nilikuja nikashangaa ile comeback aliyopigwa Yanga aliowapiga wale wa jamaa wale sijui ni wa nani wale sijui. Aliwapiga waliompiga goli 3 kule kwake akaja akawapiga 4 huku.
Okay.
Umeona ile mechi Yanga kati naiangalia, sasa nilishangaa sana nikasema mpira yani unaweza kawa yani kwa mwenzako ni kwa mwenzako, kwako ni kwako.
Au sio?
Umeona? Kwa hata sisi tunashinda kwetu lakini japo tunaenda kwao lakini tuwe makini. Goli moja sio goli.
Bwana mzee wa tufanyeje sasa Simba hii kupasua pale?
Cha msingi sana pale Simba kwa leo kwamba kocha angekuja na mfumo sio wa kuzuia, mfumo wa kucheza mpira, muda wote tuwe na mpira.
Okay.
Maana unaweza ukazuia afu wapinzani wakawa wanaleta mashambulizi. Kwa hiyo unakuta labda sasa mnazuia, mnazuia, kuna kipindi mnafika sasa mnachoka. Kwa hiyo unaona mnagongana, mwisho wa siku mnashinda. Hata ukiangalia kwenye mechi ya Orlando, mechi ya Orlando na Pyramid. Orlando walikuwa washaishika ile mechi. Mpaka ikaja kutolewa suluhu 2-2, ile mechi walikuwa kama wameishika. Sasa kocha akaja na mfumo wa kwenda kuzuia. Na unakuta wakaanza kushambuliwa, kushambuliwa, mashambulizi.
Kisha
Mwisho wa siku sasa papatu papatu ndo wakaja kushinda. Kwa hiyo leo mechi ya leo kocha mimi ningeona mtazamo wangu kwamba angeanzisha yani kwamba tunashambulia kwa kushtukiza, hatukai nyuma ila tuna possess mpira.
Okay.
Hiyo ndio itakuwa njia nzuri kwa sababu unapojilinda mpinzani akija unaweza kuona ukajigonga gonga mwisho wa siku wakafunga. Kwa sababu moja yenyewe sio goli, unaona? Moja sio goli. Mtu anaweza kukupiga kimoja, hujakaa sana kupiga cha pili, mechi imeisha. Upo kwao tena anapossess mpira na kwa hiyo nyumbani, yani tu kama nyumbani tu possess.
Bana, basi fresh bana. Na mtazamaji wa Baigezi TV, hayo ni maoni ya washikaji zangu wa hapa kijiweni ambao nilikuwa napiga nao story mbili tatu za kimichezo. Bana, ikumbukwe ni mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Stellenbosch akiwa nyumbani Stellenbosch kuwakaribisha Simba Sports Club. Tunatumaini Simba ataenda kuiwakilisha vizuri kabisa Tanzania katika michuano ya kimataifa. Tukiachana na Young Africans ambao wao walishaaga mashindano haya na timu zingine ambazo zilishaaga kwenye mashindano haya kutokea hapa nchini Tanzania katika ligi kuu ya Tanzania bara. Ikumbukwe nafasi 4 ndo wanaondoka katika mashindano haya ya kimataifa. Hii ni Baigezi TV, kama huja subscribe basi tusaidie kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kipi tufanye kwenye kazi zetu hizi ambazo tunazokuletea kila siku. Naitwa Andrew Baigezi Nehemia, mtu mpole zaidi, na hii ni Baigezi TV. Asante.